Wako na Poshy, mko karibu kabisa na shemeji yako Poshy.
Mi sijui hata nimzungumzieje, lakini ni katika mashemeji zangu nishawahi ku experience tabia zao. Ni mtu kama ana sijajua, huenda kuna engo nilimkosea, nilimkwaza, lakini kuna siku nilifika nikamsalimia, nikaona hata kujibu salamu yangu hajibu. I was like, what's going on? Nauliza watu like, oh, vipi shemeji aongei bubu au? So yeah, ni shemu ambaye walikuwa vizuri na mtu wake. Mimi si unajua mimi sio mtu wa kukaa na mashemeji sana, sio mtu wa kujichanga changa sana na mashemeji, kwa sababu mahusiano yao ni mahusiano yao.
Ogopa lawama.
Yeah, so we good, yeah.
Lawama pia lazima uogope, si unajua shemeji.
Lawama inategemea pia na shemeji mwenyewe ana akili kiasi gani. Yeah, so yeah.
So, salamu ilikuwa itiki kabisa. Ni mwanzoni au katikati hapa baada ya kuwa familia?
Hapo katikati tu. Yaani nilishangaa like nimekuta wanashuti, nakumbuka walikuwa na shuti video ya ujana. Hivi ujana ukoje ya kafika pale kwa sababu nilikuwa sijaonana bro karibia miezi miwili I think, kama sio miezi miwili ni inakaribia mitatu.
Tunawasiliana tu kwenye simu.
Yeah, tunawasiliana tu kwenye simu. Kwa hiyo nikafika nikaenda kumpa hi bro like, lakini sasa nimekuta bro yuko kwenye set, nikuta Shema kaka hapa, nianza kumsalimia Shem na shangaa mtu yuko kimya like nikauliza watu, mimi sikuvunga, mimi nimeuliza watu kwani Shem bubu? Kwa tuko vizuri.